Meta fullback right, Kapombe hayupo kabisa leo, lakini mido ina utatu wa Chama Mai karibu pira mimi Lugano Makalobo Libasege Kameta Maema amepenyeza pasi ile ndani ya box, lakini anakaa vizuri Fountain Gate. Pia taweka mpira ule, amemwona ni Kante, amemchekecha Obi na Kante bado ameiachia kwa Ture. Huyu ni Libasege, anatafuta kucheza naye, amemwona Clatous Chama. Derek kwenye udhibiti wa mpira, David Frank Kameta, Libasege, Derek Ura Kibabage amewekewa Ura tena, kurudi ni futa kwa Kameta, ni pasi ya kurejesha nyuma kwa Ture. Kante, nipe nikupe hiyo Ture tena, amechagua kwa Neo Gift Maema. Maema, Clatous Chota Chama, Libasege, udhibiti wa mpira ni wa Simba. Libasege amepita, Libasege, Libasse anaingiza cross ndani, Chama, Maema amecheza na Rushan Stanley Derek Kante, Ture, wapi ataweka mpira ule? Kante, udhibiti wa mpira ni wa Simba. Ismail Olivier Ture, Kante, mpira umekwenda nje, wanapata faida ya kurusha Simba kwa mara nyingine. Chama anaitumbukiza ndani ya box, wanahakikisha mambo ni sawa. Fountain Gate amepita nayo Libasege. Kameta anaingiza ndani ya box, Chama yuko pale, Chama anaichop lakini amekwenda kugoma Derrick Mukombozi. Ilikuwa ni katika mazingira ambayo hata Simba kudhani kwamba pengine wako katika eneo sahihi kufanya wanachohitajika kufanya. Chama alikuwa onside, akapewa mazingira aliyomfanya awe na hesabu nyingi sana za nini cha kufanya. Amecheza na Ismail Olivier Ture. Kameta, Libasse, Libasege anajiuliza wapi aweke mpira ule, amemwona Chama, ameni Ura, Ura, Kante amewekewa kwenye njia ya Kibabage. Ura anamwekea tena Kibabage, anairudisha, lakini mpira una udhibiti Fountain Gate na Simba anaurejesha tena kwenye umiliki wao. Ataipata ile Kameta, wapi ataweka mpira ule? Amechagua kucheza na Maema. Scoreboard bado ni bila bila, sio Simba wala Fountain Gate ambayo amefanikiwa kupata bao. Mkombozi anauondosha mpira ule kwenye eneo lao. Na Shaban pana shaka anakwenda kufanya mabadiliko ya lazima. Fountain Gate wameuchukua mpira Simba. Chama amecheza na Maema, mpira umefika kwa Kameta. Kameta ameiweka kwenye njia mtafika. Ura 20 kwa 20 zimekutana. Ura anaondoka, anasindikizwa Ura ameiweka kwa Kameta, amewekewa Libasege.
Libasse Gueye uso kwa uso na Obina Awara. Maema ameuchopu mpira kutumbukiza ndani ya box, lakini nani mchezaji wa Simba angefanikiwa kuucheza ule? Machupa Juma Kupili amekewa Maema, amefanikiwa kufika akicheza na Ture. Derek Kante, Derek imefika ni kwa Chama Mwamba wa Lusaka. Yes, kama ilivyo siku zote anafanya leo tena. Imefika ni kwa Libasse Gueye, imewekwa kwenye njia kumtafuta Kameta, hajafanikiwa Kameta, lakini Simba anapata kona. Chama ameitaka tena na ameiachia kwa Libasse Gueye. Libasse ndani ya box, ni kona. Salama Fountain Gate kutoka kwenye pigo hili la kona, ama itakuwaje? Yuko pale Maema anangoja kibali aweze kufanya kile anachotakiwa kufanya. Mkombozi Naura ni man to man mwanzo mwisho. Maema ameileta Maema ile kumtafuta Kante, amerudishwa lakini imekwenda nje. Hey. Mkombozi anaita msaada, waendelee kulinda kwa kushirikiana. Chama ameikata ndani ya box kwa Ura. Ura bado anapiga hesabu zake akiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anajaza ndani ya box lakini hawajafanikiwa kucheza mpira ule Simba. Hata hivyo bado ni mali yao. Kasali ameanza na Ture. Kante ameona kucheza naye, mpira unaochukua Fountain Gate lakini unarudi kwa Simba. Stanley Rushan Derek Kibabage ameipenyeza pasi ile, mwalimu bado nao akicheza na Kante. Wakati huu yupo Ismail Olivier Ture pale, ameanza na Maema, piga pasi ile imekubali kufika kwa Chama. Chama anaingiza cross ile, lakini yuko pale ligi kuu, kiacha mchezo ambao aliwahi kutana kwenye kombe la shiriki, ameni ngao ya hisani, shindano mafupi ya ngao ya hisani yale. Analingana na Shomari Kapombe idadi ya assist. Udhibiti wa Kante. Libasse Gueye amewekwa chini, mwamuzi anasema hapana, hiyo sio fair play. Kante Ura ameiweka bila kukawia, lakini Kibabage amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick watapata. Maana yake alikuwa anaondoka Kibabage, moja kati ya wachezaji hatari mno. Kibabage aliwahi kucheza hii klabu ya Fountain Gate, lakini ni katika wakati ule ilikuwa inaitwa Big Stars, Singida Big Stars, alivaa jezi yao kwake akingoja kibali cha mwamuzi, lakini yu tayari yeye. Neo Gift Maema anaitumbukiza ndani, Seleman! Oh! Anawakumbusha kwamba yeye si wa kusaulika, lakini hata hivyo mpira ule aliugusa golikipa, ulikuwa unarudi uwanjani na pengine ungekutana na mchezaji wa Simba. Yeye mwenyewe aliye attempt mara ya kwanza alikuwa Seleman Abdallah Mwalimu. Ni kona anapata Simba. Libasse Gueye anaileta Derek, imekuwa ni goal kick. Aliamini kwamba inaenda kwa Kameta, lakini kumbe walikuwa wamefanya ulinzi Fountain Gate wa nafasi. Kameta ameiacha kwa Ura, anaiweka kwa David Frank. Kameta anaingiza mpira ule, lakini inakwenda nje. Wanapata kona Simba pasina shaka. Alitumbukia Kameta, mwili ulikuwa na hesabu zake, akili ilikuwa na hesabu zake, na first touch ile ilimpotezea hesabu kabisa. Tumbukiza kona ile, cheza Kante, kichwa kile na mwalimu ameuchukua mpira ule kwa faida ya Simba. Maema ameiweka kwa Libasse Gueye.
Amekwenda nje kwenda kufanya kazi yake kamilifu. Obinna Awara, Nigeria huyo pia. Ture. Dakika 15 zimesalia kwenda half time. 15 mbili zipo. Ture. Ura. Ura! Alipiga mpira rahisi lakini kwa hesabu kali. Isivyo bahati haikuwa on target, na ndio pona pona ya Fountain Gate. Labda ni jaribio ambalo Simba wamelifanya mara ya mwisho. Anise Ura alipima lakini vipimo vyake havikukaa sawa. Kante alipanda kufanya mashambulizi na pengine tegemea angeachiwa, kwamba alifungua. Mwanuke anatumbukiza cross ile, yuko pale Kameta anauondosha mpira ule. Naachia mkwaju wa mbali ile, Kasali anasema hapana. Msizoe ya jana sio ya leo wala ya juzi. Kameta yuko pale, Kameta amechagua kucheza na Libasege. Neo Gift Maema. Maema ametumbukiza mpira ule ndani ya box, ameucheza Derrick Mukombozi, inakuwa ni kona. Anakwenda pale Libasege. Libasege ana assist moja, tumbukiza mpira ule, lakini unapita hivi hivi, inakuwa ni kona nyingine. Safari anakwenda kuichonga Chama, yuko pale Clatous Chota Chama, kijana aliyezaliwa Mufulira, Zambia, lakini wenye chama wao wanamuita Mwamba Lusaka. Chama ameitumbukiza ile, lakini anaifuta golikipa, ameikataa ile Ture. Chama anaiweka kwa Ura. Ura anamwekea tena Chama. Chama anajaza cross ile, lakini unakataa Fountain Gate. Ismail Azizi Kada anauongezea mpira mwendo, hata hivyo Stanley Rushine Derek alikuwepo pale. Ture anatafuta pa kuweka mpira ule Ture. Maema amewekewa tena Ture. Wanarudi nyuma Simba. Rushine Stanley Derek. Chama imewekwa kwenye njia kwa Nixon Clement Kibabage, inaingizwa cross ile, oh, Libasege, ni goal kick aliwekewa nzuri ile na Nixon Clement Kibabage. Nini kilitokea? Yeye mwenyewe anajua alitaka kufunga vipi, ama mpira ulikuwa na kasi kiasi gani kushinda hesabu zake, lakini mpira ambao haukujaa kikamilifu. Maema, Ismail Olivier Ture, wapi mlipo? Amemwona Libasege, inatumbukizwa chini kumtafuta Kibabage. Ura iko pale, mwalimu pia, lakini Fountain Gate anasema sisi sio wazembe namna hiyo. Mpira uko kwenye field of play bado, hata hivyo aliasisti kwenye mechi moja, toa pasi mbili, Simba alishinda 3-1. Ulikuwa mchezo wa pili kutana msimu 2022-23, kiasisti kwa Baleke na Niwazonkiza. Kameta Ture, Derek ametuma pasi ndefu kumtafuta Ura. Anicet Alain Ura amedhibitiwa asiondoke. Ni mpira ambao inakuwa ni faida ya Simba. Anise Ura ataupata kule, mpira ameshindikana, anaondoka Fountain Gate kwenye eneo lao. Ture anauliza mko wapi, niwape mali. Ture, mwalimu Libasege, Libasege, oh, imedeflect ile, inakuwa ni kona.
Basage bado anajaribu kutafuta uwavu wa Fountain Gate kadri anavyoweza. Chama Maema Maema ameinua mpira ule na kujaza ndani ya box, lakini yuko pale Jimison Steven Mwanuke, wako salama Fountain Gate. Ana flow sasa ni Nixon Clement Kibabage, ameshusha kwa Anise Lane Ura. Ura anatafuta nafasi, Ura akiacha kwa Chama. Libasege ameipandisha juu kwa Selemani Abdalla. Mwalimu alikuwa na hesabu za kumwachia Kameta, lakini mambo ya Maema amepewa Kameta mpira ule, ameachiwa Libasege, amebaki chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Shabani Pandu Hassan amecheza ndivyo sivyo na amekubali kwamba nimekosea kweli. Alitokea nyuma akamchezea ndivyo sivyo. Machupa yuko tayari kwa ajili ya free kick hii na yuko nyuma ya mpira Clatous Chota Chama. Chama anaujaza mpira ule, Abdallah Seleman ameudaka mpira, golikipa Machupa achia mkwaju wa mbali ule, Kasali anaucheza lakini haukukaa kwenye viganja vyake. Mashuti yaliyolenga lango ni 1 kwa 4. Simba na 4, moja ndio lilikuwa la kwanza hili kwa Fountain Gate. Kibabage Ura atamchukua Jimison Steven Mwanuke. Esi amefanikiwa akiachia pass, mwalimu ameiacha kwa Ura. Ura ilikuwa nyepesi mno ile kwa Machupa. Idadi ya on target inaongezeka lakini haitishi. Desh wapya weke Locomotive feint. Clatous ameiacha kwa Libasage. Libasage anaingiza cross ile lakini diving header Jimison Chama! Clatous Chota Chama mwamba Lusaka anaandika rekodi ya kuifunga Fountain Gate kwa mara ya kwanza.
Ikifungwa na mchezaji jezi namba 17.
Msitu ni wao Fountain Gate, ni kama Simba wanauelewa zaidi. Sekunde chache zikiwa zimesalia kukamilisha ngwe ya kwanza mchezo huu.
Simba Sports Club 1, Fountain Gate 0.
Fountain Gate wanatupa taulo. Clatous Chota Chama anawatanguliza Simba, wanabaki benchi kujiuliza nini cha kufanya. Aliacha kwa kisigino akaiomba, akatengeneza nafasi ambayo akaipanga na kuachia mkwaju ambao ulikuwa ni mtihani kwa Machupa. Wamebana sana Fountain Gate, hatimaye wamesema tawile kwa Machela Mokono, anatoka mwingine wa Simba. Haya, jaza ile kona, lakini Libasage anajaza cross ile, lakini wako pale bado nafasi kwa Ture, lakini ni eneo la kuotea, wamekutwa Simba. Kibendera kiko juu, offside ni tatu sasa, Simba wakiongeza namba ya kuotea. Ametafutwa Obas lakini hajapatikana kikamilifu. Ture amecheza, lakini wakati huo kuna mchezaji nje ambaye ni Kameta, alichezewa ndivyo sivyo, ndo tafsiri ya mwamuzi. Rushain Stanley Dereok ameona pa kuweka mpira ule ni kwa Nixon Clement Kibabage. Chama Dereok anacheza na Kante, amewekewa Ismail Olivier Ture, Ino Jospin Loemba. Ture, Dereok Amemwekea Clatous Chota Chama. Chama amepenyeza pasi ile kwa Kibabage, lakini anakutwa kwenye eneo la kuotea tayari. Kibendera kiko juu. Kwenye marejeo ya picha hapa haikuwa offside, pasi ilitoka katika eneo sahihi kabisa ambalo alikuwepo Kibabage. Ni faida ya marejeo ya picha. Hata hivyo, nafasi ambayo ninaipata mimi na wewe. Nikataa Kameta ile, yuko pale Shabani Pandu Hassan anautoa nje mpira, anakuwa ni faida ya Simba. Mwalimu anaiacha kwa Libasa Gay. Libasa Gay ndani ya box. Libasa Gay!
Simba la pili limefungwa na mchezaji jezi namba 7
Libasa Gay! Libasa Gay anaongeza bao la pili kwa Simba. Anayetafuta choki, akichoka ujue amepata.
2, Fountain Gate 0.
Libasa Gay anainua mashabiki wa Simba ndani ya Sheikh Amri Abeid. Ametafuta sana bao hili. Selemani akamwambia nenda brother, kwa kujiamini katika kiwango cha hali ya juu amekwenda kumvuruga hesabu Machupa Juma Kapili. Imekaa kamba. Bao la pili Simba wanaandika. Bakora ya pili wanachukua Fountain Gate. Wanaanza mpira kati tena. Scoreboard ni 0 kwa Fountain, 2 kwa Simba. Loemba Ino Jospin Loemba naye anatafuta bao lake, lakini je, atalipataje? Si wepesi kiwango hicho Fountain Gate. Kameta Libasage anafanikiwa kupita. Libasage anakumbwa na Pandu. Chama anaomba sogee mmoja na anafika pale Ura, ameachiwa tena Chama anachagua kucheza na Stanley Rushan Dereok. Anise Ura amepenyeza ile. Nixon Clement Kibabage yuko pale. Nixon Clement Kibabage anaweka kwa mwalimu lakini anakataa Machupa. Yes, wako salama Fountain Gate. Ilikuwa ni move ya hatari lakini ameizima Machupa na analalamika kwamba mkono umepata shida. Pasi hatari kutoka kwa Anise Ura, lakini move hatari aliifanya Kibabage. Huwezi kuepuka ubora wa golikipa Machupa katika shambulizi hili la Simba na kuiweka salama Fountain Gate. Chama alikuwa na flow hapa, lakini akaenda kufanya kazi yake kikamilifu licha ya kuwa aliumia. Shabani Pandu Hassan alivuruga ile hesabu za Chama. Chama ana flow, Chama ameiacha pasi juu kwa Mligo Anton Ura, yule Anise Lane Ura. Mligo alikuwa ashatumbukia kwenye box, inawekwa pasi ile, wanaucheza wenyewe, yuko pale Loemba, yuko mbali Mligo. Ura ameupata tena, amemcheza na Chama. Anise Ura, imeinuliwa pasi ndefu ile, imekaa kwenye njia. Eli Kibisawala Mpanzu, Elie Mpanzu amecheza na Chama, anawekewa tena Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bado anachagua kuwachekecha, anatumbukiza ndani ya box. Wow! Yes! Ni thalatha. Hamini alichokifanya Shabani Mgunda, ameunganisha mpira ambao pass Ilichezwa na Mpanzu, pengine aliingia tamaa. Cross nzuri kama hii, nitendee nini zaidi ya hiki? Steven Barker yuko serious kama hakuna kilichotokea. Ukweli ni kwamba wanaenda mara ya tatu Fountain Gate katikati ya uwanja kuanzisha mpira kwa kichapo.
Simba wanapata bao la tatu ikifungwa na mchezaji jezi namba 34 Mpanzu.
Bakora ya tatu anachezea, aliwachekecha wakachekecheka, wakajaribu kukataa ikashindikana. Ni mpira ambao akaenda kuunganisha safi.
Simba 3 Fountain Gate 0.
Kama angekuwa anashambulia ungesema moja mabao bora sana. Mkombozi na Shabani wake anacheza na Derek, na hii imefanikiwa. Chama Aniseura ameuagiza mpira mrefu na umefika kwa Anton Sixbert Mligo. Anton Mligo anachagua kurudi nyuma kwa Chama. Chama ameiacha kwa Libasege. Chama anaitokea lakini Machupa amewahi kufika. Mpira ni wa Simba. Ture anacheza na Hussein Ali Mbegu ambaye anachagua kucheza na Kasali. Bisawala amecheza na Loemba. Imeachwa pass. Ura ametumbukiza kumtafuta Sixbert Mligo. Oh. Loemba. Loemba amefikisha kwa Kante, ameweka kwenye njia ile. Morris Michael Abraham amewekewa kauzibe. Libasege amecheza pasi ile kwa Kameta, ameinuliwa kumtafuta Morris Michael lakini amekutwa kwenye offside. Ilikuwa katika eneo la kuotea. Yes, Morris Michael Abraham, unahitaji kuwa na ziada. Hii ni chuma ya tatu ambayo wameipata Simba, chuma ambayo wamejiweka wenyewe. Kwa inaelekezwa cross kwa Libasege. Ante amewekewa Ino Jospin Loemba. Anton Sixbert Mligo amekutwa kwenye eneo la kuotea tena. Yuko hapa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali sambamba na Sebastian Tobias kwenye idara ya habari. Morris amecheza na Kameta, imepenyezwa pasi ile, wanamalizaje? Lakini amekwenda kucheza foul. Obinna Awara amechezea ndivyo sivyo. Libasege anafahamu fika, kama asingefanya hivyo labda lingeweza kushuhudiwa balaa lingine hapa. Sheikh Amri Abeid na Morris Michael Abraham, lakini baadaye Libasege anakuja kufunga bao la pili na kisha anakuja kusababisha maafa Elie Mpanzu Kibisawala. Simba anapata bao la tatu katika mazingira hayo. Loemba, Morris Michael Abraham ameiweka kwa Kameta. Kameta anaingiza cross ya chini chini, wako pale Fountain Gate na inakuwa ni kona. Kante imefika ile, watafanya nini Simba kwenye move hii? Elie Mpanzu anaingiza pasi ile, lakini inafika mikononi mwa golikipa Machupa. Morris Michael Abraham. Ura amemwekea Morris Michael Abraham. Udhibiti wa mpira ni wa Simba. Ameona pa kuelekeza Mike Morris Abraham. Ino Jospin Loemba. Ino Jospin Loemba anatafuta wapi aweke mpira ule. Loemba amechagua kurudi nyuma akicheza na Mbegu. Hussein Ali Mbegu ameacha kwa Libasege.
Kante, pasi imefika kwa Ino Jospin Loemba, anaitumbukiza cross ile, lakini anautoa nje Jackson Kataga Shiga.